Kamanda wa Jeshi la Polisi Mkoa wa Geita Mtatiro Kitinkwi amethibitisha kutokea kwa tukio hilo la ujambazi lililopelekea mtuhumiwa Daniel Jackson kupoteza maisha baada ya kujibizana kwa risasi na jeshi la polisi.
Baada ya jambazi huyo kuwaona askari, alikimbia huku akirusha risasi hovyo. Baada ya kurusha risasi hizo, aliwajeruhi raia wawili. Mmoja anaitwa Asirus Nyarukoma, ana miaka 27, ni mkulima mkazi wa Msarara. Huyu alijeruhiwa katika bega la mkono wa kushoto, na mwingine anaitwa Hamida Hassan Omari, ana miaka 27, mfanyabiashara. Huyu alijeruhiwa kwenye mkono wa kulia. Huyu alitibiwa pia na kuruhusiwa kutoka katika hospitali. Lakini kwa umahiri na weledi mkubwa, askari hao walimtaka huyu jambazi ajisalimishe ili aweze kukamatwa, lakini alikaidi, na wao hawakumchelewesha, wakampiga risasi.
Aidha, jeshi la polisi linashikilia bunduki aina ya shotgun 12 bore pump action yenye namba MV 97465X ikiwa na risasi sita ambayo ilikuwa ikitumiwa na mtuhumiwa kwenye tukio hilo. Baadhi ya wananchi wamelipongeza jeshi la polisi baada ya kujitokeza eneo la tukio kwa haraka, huku wengine
Kwa kweli siku ya leo askari wamefanya kazi, na ninaomba jeshi la polisi wawe na moyo kama hawa watu ambao leo wamejitoa hadi kumuua huyo balozi nani jambazi.
Baada ya kuwaelekeza wale maskari wakawa wamepiga tangiza zao. Baada ya kupiga tangiza, kuna askari mmoja akapanda juu ya bati. Baada ya kupiga juu ya bati ndo naanza kumshambulia yule jamaa. Baada ya kumshambulia ndo akawa amemzuru, amemuua. Baada ya kumuua ndo akawa amekuja maskari wakawa wamemchomoa nje, wakawa wamembeba kwenye gari, wakawa wameondoka naye.
Kutoka hapa ofisi ya kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita, Mariam Shabani, EATV.